Serikali imetakiwa kuwekeza katika mabwawa na miradi ya kunyunyiza maji mashamba kama njia moja ya kukabiliana na tatizo la baa la njaa. Mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel ana mengi zaidi kutoka Turkana.
Kutokana na ukame pamoja na makali ya njaa katika kaunti ya Turkana, wakazi pamoja na viongozi wamejitokeza kuomba serikali pamoja na wahisani waingilie kati na kufadhili miradi ambayo itasaidia unyunyizaji maji mashamba ili kuleta utoshelevu wa chakula.
To be so sincere, this county has not achieved what was expected. People are still poor. Yes, we have gotten oil, but we have received nothing from this oil. So there are some people who perceive that since oil has been discovered in Turkana, there is no hunger. There is nothing.
Wakigawa chakula cha msaada katika eneo la Nakale na Kalapata ambapo wakazi zaidi ya 30,000 wanakumbwa na njaa eneo hilo, mbunge wa Turkana Kusini James Lomenen amesema suluhisho ni kuanzisha ukulima kando kando ya mito ya Turkana.
There are two rivers here that we expect to improve food security. There is River Kerio. There is no farming that is happening there. There is River Turkwel. There is no farming, that water is wasted. Even before you track this other water. Yeah, we already have water in River Kerio, but 98% of it is not under irrigation. There is no farming.
Tangu ugatuzi uanze kutekelezwa, serikali ya kaunti ya Turkana ilianzisha miradi zaidi ya 20 ya unyunyizaji maji mashamba, lakini mengi yamefeli kama mashamba ya Kanaodon, Kakwanyang, Naoros na Nadoto licha ya kutengewa pesa. Akiongea na wanahabari, Governor Josphat Nanok amesema utoshelevu wa chakula unahitaji pesa nyingi sana na serikali ya kaunti haitafaulu kutekeleza miradi hii bila usaidizi.
So essentially you will see that those resources are totally limited. And to harvest water, you need quite huge billions of water. Even to invest on harvesting the underground water aquifer in a sustainable commercial way is not a county government initiative. And that's why you may see many counties are benefiting even from national government and donor-led projects.
Makali ya njaa bado yanaathiri wakazi wa Turkana licha ya serikali ya kaunti na ya kitaifa kuwasambazia chakula. Kulingana na waathiriwa, kilo 8 za mahindi walizopewa tayari zimeisha.
Tulipokea chakula tukakula kwa siku, wakati walileta hii chakula waligawa korokoro mbili. Hii chakula haikutosha watu, watu wengine walipata na kuna wale wajapata. Tukatulia kukula mikoma mpaka sasa hivi vile tuko.